Idara ya upelelezi DCI wamemhoji mmiliki wa shule ya Hillside Endarasha David Kinyua Wambugu. Kinyua ambaye hajazungumza tangu mkasa wa moto uliosababisha vifo vya wanafunzi 21 kutokea, amekuwa shuleni siku nzima akihojiwa na maafisa hao ili kutathmini kiini cha moto huo. Haya yanajiri huku wazazi wakiendelea kuhangaika kuwatafuta wanao wakisubiri matokeo ya chembechembe za DNA ili kujua iwapo wanao ni miongoni mwa waliofariki au la. Margaret Kimathi na taarifa hiyo.
David Kinyua Wambugu anayemiliki shule ya Hillside Endarasha alifika hapa kwa ajili ya uchunguzi wa kiini cha moto wa Alhamisi usiku. Kinyua ambaye anaishi mita chache tu kutoka shuleni alihojiwa na timu ya upelelezi siku nzima. Kulingana na mkurugenzi wa DCI Martin Nyuguto wa kitengo cha mauaji, uchunguzi huo umehusisha kampuni ya stima KPLC, idara ya ujenzi kwa umma na ile ya kawi IPRA, Wizara ya Elimu na maafisa wa idara ya upelelezi DCI. Jopo hili lilizunguka katika kila pembe ya shule hiyo ili kukusanya taarifa yoyote ambayo ingesaidia kunusa kiini cha moto huo. Wakati huo huo, kampuni ya stima KPLC imekana madai kwamba moto huo ulitokea kutokana na hitilafu za stima.
Have ascertained that there was no link between the cause of the fire and the fault on our network as alleged in a section of the media reports.
Wanaambiwa kuja hii side.
Haya yanajiri huku wazazi wakihangaikia wanao wakati wanasubiri matokeo ya chembechembe za DNA ili kujua iwapo wanao walifariki kwa moto au watapatikana pahali. Huyu ni mwanamitandao Success King'ori Wanjau aliyekuwa mwanafunzi katika shule ya Hillside Endarasha. Success alihusika kwenye mkasa wa moto Alhamisi usiku wiki iliyopita ambao ulisababisha kifo cha wanafunzi 21. Anapoketi nje ya makafani ya hospitali ya Narumoru Level 4, nyanyake Success Joyce Wangu ana imani kuwa mjukuu wake angali hai.
Nikauliza wengine wakaniambia hivyo hivyo ati Success hakuchomeka kwa dom. Alifeinti sababu ya moshi, akashukuliwa na mwalimu, akawekwa gari ya bibi, akapelekwa hosi.
Joyce anasema aliamshwa na mayowe ya baadhi ya waumini wa kanisa la Full Gospel waliokuwa kwenye ibada ya usiku wakati janga hilo lilitokea.
Nikasikia kelele lakini sikujua ni kelele ya nini. Mtu mwingine akakuja, nikasikia akiitana kwa mamboma akisema tokeni shule ya Hillside inachomeka.
Msako wake katika hospitali tatu ambapo manusura walipelekwa haukuzaa matunda. Joyce anasema mjukuu wake alikuwa mcheshi na mtu mashuhuri shuleni kwa sababu ya umahiri wake wa kuigiza.
Lakini hatujakuja ati kwa sababu maroho yetu inasema ati Success aliaga. Hapana, Success tunaona hakuaga kwa sababu watoto wanasema alitoka kwa hiyo nyumba.
Huku Wakenya wakiendelea kujiuliza maswali kuhusu kiini cha moto katika shule ya Hillside Endarasha ambao ulisababisha vifo vya wanafunzi 21, serikali imeahidi kuweka mikakati mwafaka ili kuhakikisha wanafunzi watarejea shuleni kwa wakati ufaao. Margaret Kimathi, NTV, katika shule ya Hillside Endarasha, kaunti ya Nyeri.